Maana saba za kibiblia, maana saba ambazo ndiyo fundisho. Kutokana na hii yote tunapata mambo saba sasa ya kusimama nayo, kwamba tunaposema uamsho tunamaanisha nini sasa? Tumwambieje mtu? Je, tumwambie haya Makiyunani? Tumwambie haya Makiebrania? Tumwambie haya madictionary ya Oxford na Webster? Hapana. Hapa wewe uko darasani, na kwa kuwa uko darasani, utakapokuwa unapita hapa na pale, wewe wape haya saba haya. Moja, uamsho sasa, kumbe maana yake ni kurudi kwenye uzima baada ya kufa kiroho na kimaadili. Tulilitaja huko, sasa tunalibeba kama fundisho. Sema amina. Andika sasa hayo saba, Luka 15:11 hadi 32. Namba 2, uamsho unamaanisha kibiblia ni kurudi kwenye asili, coming back to original state, kurudi kwenye asili. Kanisa lina asili yake, kanisa lina viwango vyake. Tunaporudi kwenye viwango vya asili, sema amina. Waefeso 2:20 hadi 22, Biblia inasema tumejengwa. Sema amina, sema amen. Inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa masikani ya Mungu katika Roho. Amina. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume. Kwa lugha nyepesi, asili ni fundisho la mitume na manabii. Kwa lugha nyingine, ukisikia mitume ni Agano Jipya, manabii ni Agano la Kale. Kwa hiyo kanisa limejengwa kwenye neno, limejengwa kwenye neno. Sema amina. Na kanisa limejengwa juu ya Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ndio msingi, Yesu mwenyewe ndio mjenzi. Mathayo 16:18. Lakini ujue pia kanisa ni takatifu, dhambi haigusi kanisa. Yesu akasema katika Waefeso 5:27, Biblia inasema ili ajiletee kanisa lisilo na mawa, takatifu, lisilo na doa. Hayo ndiyo asili ya kanisa. Kanisa ni lenye nguvu, kanisa ni lenye ushindi, a victorious church. Kanisa la Yesu kwa asili yake ni kanisa linaloupindua ulimwengu, halipinduliwi na ulimwengu. Ukiona kanisa linapinduliwa na ulimwengu, limekwisha. Ulimwengu lazima upinduliwe. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja eh? Alafu tatu ni muhimu sana uweze kuelewa. Sema amina. Uamsho unamaanisha Mungu kushuka katika nguvu na uweza mwingi. Mungu kushuka. Katika Habakuki 3 mstari wa 3 hadi wa 4, Bwana anasema nitashuka toka Temani. Mungu lazima ashuke. Kwa hiyo tunasema kuna uamsho tu pale tunapomuona Mungu ameshuka. Bila Mungu kushuka hakuna uamsho. Ni lazima tushuhudie nguvu ya Mungu ikishuka. Jambo la nne tunasema Ni uwepo wa Mungu, yaani Roho Mtakatifu kuikamata dunia. Ni uwepo wa Mungu. Amina, yaani Roho Mtakatifu kuikamata dunia. Uamsho unapotokea, Roho Mtakatifu huikamata dunia. Ni lazima ikamatwe dunia. Bwana aikamate dunia. Tuseme amina. Tuseme amina. Tuseme amina. Yoeli 2:28 hadi 32. Zekaria sura ya 4 mstari ule wa 16. Isaya 44 mstari wa 3. Na maandiko mengi, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 13. Roho aliposhuka aliikamata dunia. Kwa hiyo ni lazima tumruhusu Roho Mtakatifu ashuke aikamate dunia. Tuseme amina. Lakini liko jambo la tano linasema uamsho ni watu wa Mungu kurudi kwa Mungu wao kwa toba na maombi. Haiwezekani uamsho kutokea bila watu kumrudia Mungu. Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni, nitawasamehe makosa yao na kuiponya nchi yao. Katika Yoeli 2:12 hadi 17 anasema, basi rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu. Anawaita wakubwa kwa wadogo kwenda kuomboleza, kumlilia Bwana. Na hapo ndipo pa kuanzia. Ndugu zangu, hatutaona uamsho mpaka kanisa zima liamue kukaa kanisani, liamue kuingia kwenye maombi ya dhati. Maombi ya kudonoa haya, watatu wanaomba, wanne wanaomba, watano wanaomba, 900 hawapo, hautatokea uamsho kamwe. Ni lazima ifike mahali kanisa liamue kurudi magotini. Kama tulivyo, tuamue kurudi magotini. Kanisa la nchi liamue kurudi magotini. Kuna jambo Mungu ameanza kusema nami kuanzia wiki hii, naendelea kulisikia, lakini litakapokamilika nitalileta kwenu. Lakini nasema na msikie, maombi ya uamsho, maombi ya uamsho yana tabia moja, kwamba ni maombi ambayo watu wanapoanza kuyaomba ni mfululizo mpaka uamsho utokee. Maombi ya siku 21 mnamaliza, mnapongezana kwamba sasa tumemaliza, Mungu awabariki sana, tunahitimisha leo maombi. Kwa hiyo mnahitimisha wenyewe, Mungu hayupo. Kwa hiyo mnahitimisha, yani mna terminate. Sasa mnapo terminate, mmemsimamisha Mungu. Mnisikie, bado kanisa halijaomba. Yani kanisa la nchi halijaomba bado, kanisa la jimbo halijaomba bado, na makanisa ya mahali pamoja hayajaomba. Hata na sisi hapa hatujaomba inavyopasa. Ninawaalika, na haya maombi ya kuleta uamsho hayawi ya ratiba. Maombi kama bado ya watu mpaka wapange, mpaka waambie, hayawezi kuleta uamsho kwa sababu watu wanasukuma kutoka nje. Ni lazima maombi yaanzie ndani kila mmoja. Lakini haya ya kusukuma kutoka nje hakuna uamsho. Ninanawa mimi naongea, mtaelewa tu mwezi mmoja ujao. Ni lazima kila mmoja ujumbe huu aubebe na aingie kazini. Nitafurahi sana ni tukifika mahali Kila siku kuna watu 200 wanakesha humu. Kila siku kuna watu kama 200 wanakesha. Tukifika hapo mtauona uamsho. Tunaelewana? Tuko pamoja? Watu wangapi? Walau 200. Kimsingi inatakiwa wote, lakini walau 200, sio watatu. Na ni vigumu kumfanya mtu aombe. Mimi siwezi kukufanya uombe, kwa sababu ili uwe muombaji, anza kuomba. If you want to be mighty in prayer, start praying. Hakuna namna ya kukufanya wewe uwe muombaji. Mimi hamna kitu hicho. Hata Yesu hajawahi kuwafanya wanafunzi wake waombe. Ameenda kuomba wakalala, akafika akawaamsha. Alipowaamsha akaenda kuomba wakalala tena, akaenda mara ya tatu. Kama Yesu hakuwafanya waombe, mimi siwezi kufa tu. Lakini Yesu akawaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Majaribu mtayavaa, majaribu mtayaoga. Na wengine tayari wanateseka, vitu vimesimama, biashara zimesimama, mazingira magumu, familia ni shida, watoto wanaharibika, yani ni matatizo tu mengi. Sababu gani? Hawaombi. Kanisa haliombi. Huwezi kuwafanya watu waombe. Yesu akasema ombeni, hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Yani mnashindwa, yani hata dakika 15 kabla hujaenda kazini uombe. Hivi ni kweli unasema huna muda wewe? Hivi ni kweli huna muda? Mbona malaria kidogo kwa wanao unakuwa na muda mwingi sana kwenda kuwatibu na kuzunguka kwenye maabara na kufuatilia, damu imepimwa bado, mkojo haujapimwa. Utazunguka kila kitu kwa ajili ya mtoto. Lakini kwa kuomba Mungu ambaye angeleta usalama na kwa watoto, unasema muda huna. Unashangaza wewe na akili huna. Utakosaje ya Mungu lakini ya kwako unao tu muda? Kwanza hakuna asiye na muda, ni uhuni tu wa watu. Maana muda sio wa kwako, wewe ni wakili na Mungu anataka utumie muda vizuri. Kwa hiyo usiniambie huna muda wakati wewe sio mali yako muda. Huo muda sio wa kwako, wewe ni wakili wa huo muda, unatakiwa utumie vizuri. Tumia mgawanyo wa asili basi. Masaa 8 ya kutumikia Mungu, masaa 8 ya kufanya shughuli zako, masaa 8 ya kufanya nini? Ya kulala. Sasa kwa sababu umeshindwa hata kutumia muda vizuri, hata kulala hulali. Sasa hivi mishipa inabonda bonda, muko hapo kwenye makompyuta mpaka sasa macho yameanza kuwa mekundu, maana Mungu humtaki. Endelea kuwa mekundu, baadaye ukishafika miaka 60 kama ya kwangu utahitaji mawani kilo 20.